Hapa nafahamika kwa jina la Hamisi Mohamed.
Hamisi Mohamed, bwana wewe unashabikia timu gani mzee wangu?
Mimi ni mwekundu wa Msimbazi.
Wekundu wa Msimbazi.
Ndio.
Naona leo yani umejaa kweli kweli, mwili nyumba mzee.
Mwili nyumba kwa sababu hatuna matatizo. Maana unaposikia mwili nyumba, afya inatokana na una stress, una mawazo. Na Simba haitupi mawazo wala haitupi stress.
Kabisa kabisa.
Iko vizuri.
Kabisa. Bwana, tuzungumzie kuhusiana na jezi. Jana amefanya uzinduzi wa jezi. Kama shabiki wa Simba, umeridhika na zile jezi ambazo zimetambulishwa?
Kwa kweli zile jezi mimi niseme tumetambulisha jezi nyingi, lakini jezi iliyotambulishwa jana Mikumi ni jezi bora kabisa, na unaweza kabisa aidha sikukuu yoyote kubwa, Krismasi au Pasaka au sikukuu ya Idi, ukaenda nayo ukweni na ukasifiwa, mkwe umependeza. Ni jezi safi kabisa.
Ukweni?
Hata ukweni unaenda na jezi hiyo umependeza. Uko vizuri kabisa.
Jezi gani imekuvutia zaidi pale?
Angalia hiyo jezi nyeupe ni hatari kabisa.
Jezi nyeupe.
Nyeupe hatari, unaenda ukweni safi kabisa.
Na naona wengi wamepiga chapuo kweli kweli jezi nyeupe.
Zote ni nzuri tatu, lakini haiwezekani katika vitu vitatu vyote nafsi ikakubali, lakini nafsi yangu mimi jezi nyeupe ni bomba zaidi.
Unajua bwana, wanasema kila kizuri hakikosi dosari. Jezi za Simba ni nzuri, lakini kuna neno moja hivi limeandikwa sanda. Yaani limeandikwa sanda kiasi kwamba watu wanaonekana ndio wameenda kukosoa sana pale sanda.
Unajua, labda nikwambie kitu kimoja. Binadamu anapokuwa na lake akosi kasoro. Ile sanda si Sunderland, zinajulikana Simba ni Sunderland. Sasa tumeweka tu sanda imekuwa hoja. Lakini kuna mtu anaitwa Abdalla, lakini mtano anamuita Dula. Mbona watu hawaoji? Lakini Simba kuandika sanda kelele nyingi. Ngoja nikwambie bwana, ile jezi nzuri na ile jezi iko vizuri. Sasa hawa ndugu zangu wanaosema sanda si nini, maneno ya mkosaji tu. Sanda inajulikana kama ni sanda ya binadamu kustiriwa marehemu inajulikana. Ile sanda jezi iko vizuri. Waache maneno. Cha msingi watupe maua yetu. Viongozi wa Simba na wadau wa jezi wamefanya kazi bora. Iko fresh.